Mzigo unaanzia hapo. Paka wa kiume alikuwa anampiga sana mke wake, na mke wake alikuwa ni mjamzito, lakini alimpiga mpaka mwisho siku akaamua kumfukuza, na mwanamke alikuwa analia sana, lakini hakuwa na jinsi, kwa sababu mume wake ni mtu wa mateso, ikabidi aondoke zake. Na baada ya muda kadhaa, bwana akawa amelala pembeni barabarani na begi lake, lakini kuna paka mwingine wa kiume alikuwa anapita maeneo yake, akamkimbilia na akaamua kumsaidia ili aweze kumuondoa eneo aliyokuwepo. Na kweli bwana akafika naye mpaka nyumbani na akaanza kumpa surprise ya nguo za mtoto ambaye atakuja kuzaliwa na akawa anamlisha chakula. Mwisho siku akajikuta wanakatana makisi, na maana wameingia kwenye mapenzi bwana. Na jamaa aliendelea kupambana, kufanya kazi kwa uchungu, kufanya kazi kwa juhudi ili aweze kupata hela ili mwanamke siku yoyote ikitokea anakuja kujifungua aweze kumsaidia. Kweli bwana, hata alipopata pesa kwa bosi wake baada ya kumaliza kazi, alikuwa anarudi na zawadi ili aweze kumpelekea mwanamke mjamzito aweze kumfariji. Na kweli bwana, baada ya muda kadhaa akamletea zawadi ya cheni na mpaka wa kike alifurahi sana mpaka akawa anacheka na tabasamu na mfariji. Maisha yao yalikuwa ni mazuri sana, na huyu mwanamke hakujutia kwa nini alikuwa amefukuzwa na yule mwanaume, mpaka mshikaji akawa anampeleka kidogo kucheza cheza naye baadhi ya michezo, ili mradi tu awe anajisikia faraja. Na tujifunze jamani, mwanamke anapokuwa na ujauzito ni anahitaji sana faraja au ukaribu wetu sisi wanaume. Na baada ya muda kadhaa, jamaa ipo sehemu ya kazi, huku upande wa nyumbani mwanamke ilikuwa uchungu umemshika hatari, na ambulance ikaja ikamchukua mpaka wa kike ili iweze kumpeleka hospitali. Na jamaa akati anafanya kazi anapokea simu kwamba bwana, mke wako yuko hospitali, na jamaa akaruka kutoka juu ya gorofa mpaka chini ili aweze kwenda kuwahi hospitali. Na kweli baada ya muda kadhaa wataalamu ameshafika hospitali na mwanamke amejifungua, na huyu paka wa kiume akawa na furaha na mwanamke naye anafurahi kama mtoto wake vile. Lakini baada ya muda kadhaa huyu paka mweusi akasikia mke wake amejifungua, alikuja kwa hasira sana, akamfuata mshikaji na wakaanza kupigana hatari. Lakini mwisho wa siku huyu paka mweusi akafanikiwa kumpiga huyu mwingine na kumchukua mke wake pamoja na mtoto akamwambia twende nyumbani, na mwanamke akawa analia kwa sababu anakosa furaha, na huyu paka mwingine akawa analia sana baada ya yule mwanamke kuondoka, maana ameishi naye kwa upendo sana. Bwana, huo ndio kwa mwisho wa stori yetu kali. Muda sio mrefu nitawaletea mwendelezo wa live guys, subscribe na comment jamani. Hii ndio account yangu mpya. Mimi my name is Shaka Zulu guys. Love you.